Kotini on Monday. So on during over the weekend alikuwa amesema alikuwa amefikishwa kotini juu ya huyu cabinet secretary anaitwa Soipan Tuya. Soipan Tuya si ndio the minister ama the cabinet secretary for defense. So dem amekuwa akiimply that there is more to her than hiyo, yeah, that anakuaga ni she's a CS and also an SC.
Than meets the eye.
So ja SC side chick. Oh, shit. So of course vile alikuwa anatoa hiyo story sa tukajua ameenda nini juu ya hiyo, but last minute anasema ye mwenyewe anasema ati the charges were changed. So vile charges ilikuwa changed, inasemekana alisema alikuwa ametweet ati, "Manze, it disorients me to say this, but Amber Ray is innocent. She did not ruin marriage ya Jamal na Amira. Beth did. She's the daughter of a powerful cop. So if you find me thrown kware, refer to this tweet. Ask how Jamal moved from makanga wa South C to matatu boss." Ndio naanza. So apparently kuna dem anaitwa Beth Wambui Mbuitu ndiye alibaki amesema that hii tweet ilikuwa malicious, false and well calculated to cause fear, panic and destroy the reputation and professional career and income of one Beth Wambui Mbuitu. So swali ni, ulikuwa unajua Beth Wambui Mbuitu?
Z.
So now we know you. We didn't know you. And I don't know kama hii kesi inaweza baki imearguiwa hivo. Like when I said Beth, how many Beths are there?
Like, yeah.
Sindio?
So where the shoe imefit na ukaivaa.
Yeah, 'cause how many Beths are there?
Ziko kibao.
Mi niko sure kuna
Nilikuwa na mpaka ex fulani anaitwa Beth. Kitambo.
Ndio nashindwa juu like
So ni jina common. Unless aliandika mpaka my initials, Beth S whatever the fuck huko mwisho.
So but still there's a lot of Beths. Alafu pia unaweza sema ulimiss nini au kamtu kanaitwa Bet, kadem kanaitwa Bet katoke, sema uliweka H instead of I was talking about me.
Yeah.
Like I feel like it's such a bullshit case.
Yeah.
And then if uliharibu marriage, how does that affect your business? I don't think anyone cares about, eh?
Yeah. Yeah.
Unajua just uliharibu marriage. Like Zach right now, would you do business with Juliani? You see?
Hiyo ni moyo wangu kwanza.
But you understand, like just because you destroyed saka marriage somewhere affects no business.
Yeah. Yeah. Yeah, business kama kawaida.
Mi sijali. Yeah, biashara iendelee jo. Yeah, alafu najua pia hiyo nilikuwa nasema pia nani anaitwa nani, Juliani alituconfirmia jo kuwa kao hawafanyagi kazi.
Hawafanyi kazi.
Jo angekuwa anafanya kazi, hey, shit. Bojo swaigu za bibi ya Mkamba ira ilingi hapo iko nene.
Iko nene.
Sitasimama maovu ya kitawala jo. So kulikuwa na hiyo, but still tukistick na hizi stories za Aoko. Aoko of course yuko kwa hii era ya internet where we have a lot of information. So when she said that ni Soipan, we don't know. Ajua, maybe she had information we don't have, but I think we live in the era of misinformation. Na hii era ya misinformation ni mbaya because people do things without thinking of the consequences ama and not even thinking of the consequences. And Kenyans are so gullible that Kenyans just jump on anything. Like kuna kitu moja ilikuwa ina trendi weekendi, na kitu funny ni I did a video and I talked about it. Nikasema zile za wasi saizi wana believe anything. So kulikuwa na story ati mother fulani inasemekana that who mother ana nini has been used by Jubilee. Ametumika na Jubilee hapa Embu na akatumika na Jubilee Kisii. And I remember seeing that story, and when I saw it I just knew that hii story ni bullshit. Unajua ile like hivyo nilikuwa najua tu hii story ni bullshit. Alafu leo nimecheki Hussein Mohamed ame release a statement. Mi nilisema way before he said it. Ame release a statement akisema the same thing. But sasa kwa the average Kenyan nitakuwa nimelipwa, basi sijalipwa, ni ile tu natumia common sense. Niko sure how hard is it to move a woman from Embu to Kisii? Isn't it easier to get another woman in Kisii if you are hiring fake women?
Yeah.
You understand? So easy information when it goes on the internet, wasona run tu nayo mpaka unashindwa like this does not help the movement. Fake news will not help the movement.
I help the movement, yeah. Just it inaharibu zaidi.
'Cause itafika mahali watu watakuwa desensitized. Ni ile like umezoea bullshit mpaka sasa yani everything goes. Uko sawa tu.
So the executive office of the president, office of the State House spokesman, wali release, do not be misled, it's not true. That same woman was at different locations, that the same woman was at different locations of the president's tours. Then wakeka Kisii County. Kisii County wakaweka ule mother alibaki wamewekwa. Alafu wakeka Embu County. Kisii Gachagua hakuwa. Embu Gachagua alikuwa. This will not help the movement. Alafu sasa shida ni ukiambia hizi raya hivi zina jam na wewe, ziko umelipwa, sijalipwa.
Umelipwa, yeah.
We don't need to lie.
Yeah.
Because that's what the government does, it lies. Sasa wenyewe tukijoin gava tuanze kudanganya nini na happen.
Yeah.
So alafu sasa shida ni an innocent woman kamadha fulani yule unaweza ona she was not happy with this, like unachiki body language yo mother yuko hapo juu akisi. It's just the president shows up here to your door, you can't say go away.
Yeah.
Lazima ukubali.
Maze.
Nacheki msekami vile niko siku hizi niko lactose intolerant, lazima nikubali alafu nianze kukunywa chai ya maziwa ni umona tumbo baadaye.
Yeah. Now
It's just showing respect to the president. But to come up with lies and to paste mother fulani who's someone's mom and now she's trending for being the woman being used by the president.
yeah.
Nacheki, like it's not, let's not do that.
Yeah, it sucks.
Yeah. Jukaa huu mother saizi anafaa kuambia Ruto jo amrushie ka do fulani ya stress.
Yeah, yeah, stress.
Because on Sunday alikuwa ametrend vile ati ye alikuwa Kisii, alikuwa Embu. Kusaa kamadha ka Embu hata unaona vile kamefurahi. Kamadha ka Embu kamebambika mbaya.
Kaka amefurahi, yeah, hata mkate.
But huyu mother ameboeka. Ile yeye alikuwa tu hapo ni zile za
Yeah, niko sure hata hakuwa na expect wageni. So hata hizi vikombe nikawa likamnazo.
Yeah.
Hizo si zake.
Yeah, 'cause kuna raya ziko zinauliza hivyo jo. Hizi hii huyu msee kunywa tu 'cause this is dangerous bana.
Yeah.
Yeah. Hii hauwezi enda tu, wewe ni president unaenda tu kukunywa.
Zi.
Alafu kwanza Kenya vile maji waga, maji ni za imeboiliwa na bado iko na shida.
Yeah. Zi.
Yeah, so,
Hao si wanatudanganya. That's some PR stunt. We know it.
yeah. But wase wache kunini hii kuspread fake news, especially when now who mother, I don't know how she is, but now if people are spreading fake news, watu wako wanaweza kuattacked.
Yeah.
Unajua, 'cause politics inakuwaga so emotive that angalia hata nini American politics.
Hey. Mali imefika saizi.
Alafu ulichekila nini ile experiment ilifanywa ya msee alivaa t-shirts mbili, moja juu ingine. So akavaa t-shirt ya Republicans ndani, akaekelea ya Democrats juu, akaishia kwa a Trump rally. Alafu akaangalia interaction. So manini walikuwa wanacheka tu, ma Republicans walikuwa zile za, we kwenda we, but ilikuwa love, wako tu, si tunaenda kuwashinda, White House ni yetu. Msee akarudisha ya Trump ndani, akaweka akarudisha ya yo Kamala ndani, akaweka Trump juu, akaenda kwa ya liberals.
Democrats ndani. Yeah.
Liberals kwa nataka kumchapa jo.
Wacha.
Yeah, liberals ni they represent yo like cancel culture, anger, ile if you don't think like hata tusiende far, Gen Z wa Kenya ni ma liberals.
Everything that's wrong with, yeah.
Unajua like zira ya ujam na wewe juu you have a different opinion.
Opinion, yeah.
So man hivyo like karibu wachapwe jo. Like inakuonyesha vile liberal size wako, they want to cancel you like forever.
Damn.
Like we are never supposed to watch Jonathan Majors again because he emotionally abused a white girl.
Because
Emotionally.
yeah. Na msee mwenyewe alikuwa anakimbishwa. Uliona?
Na alikuwa, yeah, yuko kwa street na ati so tusiwaiona Jonathan Majors tena.
Alikuwa anatoka mbio. Yeah.
Like how does this make sense? And that's the liberal world.
Yeah.
Ay, fuck it bana. Hiyo ni kitu moja ile nanikatiaga na hizi raya. Like ile utakuwa hata umechill pahali tu. Uko like, we ukiwa hapa uko like yo yo yo, I used to sell cocaine. They overdosed on my shit in 1992. Hakuna mtu anashughulika.
Ana
Ha, wacha kadem fulani katokee like 40 years later kako like, hiyo siku alini squeeze rasa but sikuwa nataka, alikurep zizizi nilisha tu home.
ali
Ay shit, he is abusive. Ila ni nzuri mpaka imefungwa mpaka church. He's a community leader. Cancelled. Hataki kujua ile happened 40 years ago.
Go.
Ili happen like, nah, we can't live like that.
Yeah. Yeah.
Najua hiyo like
A lot of things unacheki, yani kuna vitu zingine hata kuprove ni ngumu, but because hii side moja yani imedecide this is how it should work.
Yeah, because hiyo shit ya believe women, najua inakuwaga the statement hiyo, like hiyo, that's why unasemaga jo, kawa wewe ni msee kama akina Olunga, una settle immediately jo.
Yeah. Yeah.